Okay, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa BIENVETV, kwa mara nyingine tena kwenye Disemba hii ya mwaka 2022 nimekuja mbele zako kwa sababu ya kuzungumza mawili matatu, baada ya kuwa na maswali mengi sana ambayo nimeweza kuulizwa na wafuatiliaji wa channel ya BIENVETV. Wapo baadhi ambao wameanza kuuliza mbona BIENVETV haionekani camp, mbona BIENVETV haionekani tena sehemu mbalimbali hapa nchini Marekani, nikimaanisha ya kwamba kwenye majimbo tofauti tofauti kama ilivyokuwa awali. Nimekaa kwa muda wa kimya sana na nimekuja kugundua ya kwamba kumbe watu walikuwa wanafuatilia BIENVETV hatua kwa hatua. Lakini mpaka sasa kumefanyika mabadiliko kidogo ambayo ni kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine, na siku ya leo sasa nimetamani kushare na ninyi kuambia yale mabadiliko ambayo tumeweza kuyafanya kuanzia mwaka 2023. Tutakuwa kwa namna hivi ambavyo nitakavyoeleza hapa kwenye media hii au kwenye TV yako au kwenye simu yako ya kiganjani unayokwenda kunitazamia kwa muda huu. Niseme ya kwamba karibu sana tena kwenye channel ya BIENVETV. BIENVETV kwa sasa, hapo awali ilikuwa na media ambayo ilikuwa inafanya kazi na mahojiano na wasanii mbalimbali wa muziki wa kizazi kipya, lakini pia walikuwa wanafanya kazi na waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia walikuwa wanafanya kazi hata pia na michezo ya mpira wa miguu. Lakini kwa sasa kumekuwa na mabadiliko kidogo, na mabadiliko hayo yako kama kihivi. BIENVETV kwa sasa inasimamia masuala ya imani, swala ya wokovu. Yes, imesimama katika masuala ya imani, masuala ya wokovu, ikiwa na maana ya kwamba kama kutakuwa na mahojiano yatakayokuwa yanafanyika, basi yatafanyika hususani tu kwa wasanii wa nyimbo za Injili. Lakini pia kutakuwa na nyimbo za kwaya tofauti na wasanii tofauti wa nyimbo za Injili. Inawezekana wewe mtazamaji uko mbali na mimi, lakini una wimbo wako wa Injili unapenda usikike ulimwenguni, basi usisite kunitaarifu kwa namba utakayoiona hapo chini. Unaweza ukatuma wimbo wako hapo na utawekwa kwenye channel. Hata kama huna MB, basi mimi naweza nikajitoa kukusaidia ili unifikie hapa na niweze kupost. Unaweza kuwa una nyimbo lakini una account ya YouTube channel, nyimbo zako za Injili, basi usisite kunipigia simu au kunitumia ujumbe kwenye WhatsApp. Namba yangu kwa yule ambaye labda haoni vizuri, namba yangu ni, ukiwa nje ya Marekani kumbuka kuanza na alama ya kujumulisha 1, alafu naweka 717 696 2987. Ukiwa na shida yoyote kuhusiana na hilo, basi unaweza ukanipigia. Lakini pia kwenye channel ya BIENVETV kwa sasa tutakuwa na mahubiri. Tutakuwa na mahubiri ambayo baadhi yatakuwa yanatoka hapa nilipo, lakini mengine yatakuwa yanatoka sehemu tofauti tofauti na wahubiri tofauti. Kwa hiyo nipende tu kutoa mwito kwa wale ambao ni wapenzi wa neno la Mungu, basi BIENVETV itakuwa katika masuala hayo. BIENVETV tena nimesema itakuwa na vipindi vya nyimbo, kutakuwa kwaya mbalimbali.
Kutakuwa waimbaji wa kujitegemea, kutakuwa kwaya za kanisa, kutakuwa kwaya za waimbaji tofauti tofauti. Yule ambaye atajisikia kwamba anaweza akapenda kufanya kazi na mimi kupitia channel yangu, basi asisite hata kunipigia simu na tutaweza kuongea mengi. Hayo ni machache ambayo nimeweza kuyadadavua na kuyaonyesha. Lakini pia niende kule Nyarugusu kwa sababu kule Nyarugusu kuna vifaa ambavyo vipo kule havina kazi kwa sasa. Niseme tu ya kwamba nimeangalia nyimbo za Injili kwa mazingira ya Nyarugusu kambini, hususan kwa upande wa mahojiano au kuwasukuma mbele ili wafahamike, ili wafanye kazi vizuri na zaidi. Kumekuwa na mapungufu kidogo kwa sababu media nyingi kule haziwajali kama vile. Lakini BIENVETV itakuwa maalum kwa ajili yenu. BIENVETV itakuwa maalum kwa ajili yenu. Waimbaji wote wa nyimbo za Injili itakuwa kwa ajili yenu. Lakini pia tutakuwa na kipindi cha mila na desturi. Mila na desturi ndani ya BIENVETV itakuwepo. Lakini pia kutakuwa na kipindi cha maisha, mchakato wa maisha, maisha yakoje. Kutakuwa vipindi vingi tu, hata mahusiano, upendo ni nini, kupenda ni nini, mapenzi ni nini, vyote tutaviona ndani ya BIENVETV channel kuanzia mwaka 2023 kwenye mianzo ya mwezi wa kwanza. Nikukaribishe sana wewe msikilizaji na mtazamaji wa BIENVETV. Bado tupo hai, tumekuwa kimya, lakini ni kwa sababu tulikuwa tunatengeneza mambo tofauti tofauti ili kuwa kwenye mstari ulio sahihi. Kuanzia mwezi wa Januari kutakuwa na mabadiliko. Hii ni BIENVETV, unaendelea kusikiliza. Tunakuja kwa kasi zaidi 2023. Kwa hiyo nikumbushie tu kusema kwamba BIENVETV itasimamia, itakuwa na vipindi vya neno la Mungu. BIENVETV itakuwa na kipindi cha mila na desturi. BIENVETV itakuwa na kipindi cha maisha. Lakini BIENVETV pia itakuwa na kipindi cha mahusiano. BIENVETV pia kitakuwa, ninaposema mahusiano ninasema mahusiano, uchumba na ndoa. Lakini BIENVETV pia itakuwa na nyimbo mbalimbali ndani yake kwa waimbaji wa kwaya yoyote ile, ya waimbaji wanaojitegemea wa Injili. Na inawezekana wewe hauna uwezo labda wa kusukuma nyimbo zako ukasikika, basi BIENVETV ni kituo mahususi cha kuweza kukufikisha sehemu fulani. Unaweza ukanipigia kwa namba ile ambayo nimeitaja, alama ya kujumulisha 1 7 1 7 6 9 6 2 9 8 7. Ukipiga hapo tu niko hewani muda wote, ijapokuwa kuna wakati siwezi kupokea simu, labda kuna maeneo ambayo nimebanwa, lakini simu yangu ipo hewani masaa yote. Ni kukaribishe tena ambaye hujasubscribe, unaweza ukasubscribe BIENVETV channel na utapata mambo mazuri ndani ya mwaka 2023. Ni mwaka mzuri, mwaka wa mabadiliko, mwaka ambao tunategemea makubwa sana kutoka katika channel hii. Na la mwisho, endapo utakuwa na comment yako unaweza ukashusha hapo, lakini kama utakuwa na maoni pia unaweza ukaonyesha hapo, nami nitayasoma na nitayafanyia kazi endapo nitaona yana manufaa na pia kama yanajenga. Ni wito wangu kwako katika jioni njema ya leo au asubuhi njema ya leo au mchana wa leo, kulingana na muda mahususi ambao unakwenda kutizama clip hii au video hii kwa muda huu. Mimi naitwa Bienvenu Asumani nikiwa nchini Marekani kwenye jimbo la Pennsylvania. Hapo ndipo makazi yangu yalipo kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu. Niwatakie kila laheri tunapokuwa katika mwaka wa 2022 kileleni kabisa, katika mwezi wa matukio tofauti tofauti. Wapo wale ambao wanaandaa mikutano ya Christmas, wapo wale ambao wanaandaa shamra shamra zao za kuhitimisha mwaka, wapo wale ambao wako hivyo hivyo. Kwa hiyo sina la ziada zaidi sana, lakini cha muhimu ni kushukuru. Tupo kwa ajili yako.
kukuhabarisha na kukuletea habari njema ya wokovu. Maswala mengine yote ambayo yale maswali yalikuwa naulizwa, mbona BIENVETV tena haionekani kwa sasa, tulikuwa bado tuna stop. Sasa tumekuja kwa kasi zaidi. Sio kwamba tulikuwa na vifaa, vifaa vipo ni vizima. Sio kwamba tulikosa fedha za kusukuma kazi mbele. Maadamu Mungu yupo anatuwezesha kila leo, pale ambapo tunapata hata kidogo tunajikumbusha kwa ajili ya kusukuma gurudumu la Injili. Ndio maana unaona BIENVETV unaweza ukakuta mziki, mahojiano, nini na nini, hayo yote yapo. Lakini pia kuna channel moja. Kuna channel moja ambayo pia inaitwa Royal Production. Royal Production ni channel ambayo tena inamilikiwa na mimi. Na Royal Production ukiingia kuna matukio tofauti. Unaweza ukawa na, kwa walio hapa nchini Marekani, hata walio kwenye Nyarugusu pia na maeneo mengine, unaweza ukawa una harusi yako, unaweza ukawa una uzazi, unaweza ukawa na sherehe yoyote ile, hata misiba, basi usisite kunipigia, ninaweza nikafika. Na walioko nje hapa pia nina mawakala ambao wanaweza kufanya kazi hiyo ya kuweza kukufanyizia mchakato huo, na ukihitaji vipostiwe basi vinaweza vikapostiwa kwenye Royal Production, sio BIENVETV, ni Royal Production, ndipo wanaweza kaposti hayo matukio yako. Kwa hiyo kama unahitaji basi unaweza ukanitafuta muda wote, anytime niko kwa ajili yako kukusaidia. Unaweza ukanitumia SMS. Asilimia mingi huwa napenda sana kujibu SMS, maana SMS unaweza ukajibu wakati tofauti na simu, maana simu wakati mwingine inachelewa au inanikuta wakati ambao sipo huru. Kila laheri kwa Waadventista Sabato, Wakristo wote na dunia yote nzima, na watakieni amani ya Bwana na iwe pamoja nanyi katika kilele hiki cha mwaka 2022, tunapoanza kuona machweo au mapambazuko ni machweo ya mwaka 2022, lakini tunaanza kuona mapambazuko ya mwaka 2023. Nikutakie mafanikio mema katika mwaka 2023. Mungu aweze kukuwezesha na kukusaidia katika yote ambayo unakwenda kuratibu na yote ambayo unakwenda kuyapanga. Kipindi cha mahubiri kitakuwa kinaitwa Chagua. Caption ya kipindi chetu cha mahubiri itakuwa inaitwa tu Chagua. Asante na Mungu akubariki.